Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Mtazamaji wa Haleluya TV, ikiwa ni siku ya pili ya Clinic of Healing, wako watu wengi sana ambao wametokea nchi za karibu pamoja na mikoa tofauti tofauti. Kuna baadhi ya watu ambao nitafanya nao mahojiano mawili matatu wakaweza kuizungumzia ibada ya siku ya leo, ikiwa tumeanza jana na leo ni siku ya pili. Niko na dada hapa. Dada, habari yako?
Salama.
Nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Umetoka mkoa gani?
Nitokea Kibaha Maili Moja.
Kibaha Maili Moja. Ilikuwaje kwaje mpaka umeweza kufika katika kanisa la Omega?
Nilikuwa nafuatilia vipindi vyenu kwenye YouTube.
Yes.
Nikawa ninabarikiwa na nikatamani siku moja niweze kufika, na mshukuru Mungu ameniwezesha kufika.
Ikiwa jana ndo tumeanza siku yetu ya kwanza ya Clinic of Healing, kitu gani ambacho umeweza kukipata kwa siku ya jana na leo siku ya pili naona bado upo?
Nimeona vitu vikichomwa na kuangamizwa hata katika ulimwengu wa roho. Usiku nilivyokuwa nimepumzika, kuna vitu nilivyoona nimevichoma.
Okay. Kwa faida ya mtazamaji ambaye anakutazama kupitia Haleluya TV, ni vitu gani ambavyo umeweza kuviona katika usiku wa leo baada ya maombezi ya siku ya kwanza ya Clinic of Healing? Kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Haleluya TV. Ningependa umwambie kitu kimoja.
Hakika Mungu wa Omega anatenda miujiza. Mimi katika hivyo vitu nilivyoviunguza, najua ni zile shida na mizigo niliyokuwa nimeibeba. Mungu amekwenda kuviangamiza hivyo na kuleta utu upya ndani yangu na kuniletea majibu ya ushindi. Kwa hiyo ninakushauri yoyote unayeisikiliza Haleluya TV, amini kwamba Mungu wa mahali hapa anatenda. Hebu jaribu kuchukua hatua na kuja kumuona Mungu wa mahali hapa anavyotenda muujiza. Hautabaki kama ulivyo, utaona kufunguliwa katika jina la Yesu.
Amen. Mtazamaji wa Haleluya TV, imekuwa ikifanyika baraka zaidi Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na mataifa mengine. Wapo watu ambao wanaendelea kupata testimony zao na wapo watu ambao wanaendelea kushuhudia, ikiwa leo ni siku ya pili katika Clinic of Healing. Niko na mama mwingine hapa. Kuna mtu ambaye bado anaweza kupiga naye story hapa. Baba, habari?
Nzuri.
Nguvu ya Omega
Wa Yesu.
ni Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo.
Kitu gani ambacho umeweza kupata tangu tulipoanza jana ile siku yetu rasmi ya Clinic of Healing?
Kwa kusema kupata ukamilifu bado, kwa sababu tunaendelea na dozi.
Amen. Lakini kuna matokeo ambayo umeshaanza kuyaona tangu jana au ishara fulani ambazo umeanza kuziona tangu ile siku ya jana.
Ishara zipo za kutosha, kwa sababu nguvu ya Mungu inadhihirika kwa uwazi kabisa. Hata kama haijakufikia wewe, lakini wenzio unawaona wanavyopokea.
Okay. Ni mara ngapi kufika mahali hapa?
Leo kwa huduma hii tunaoendelea nayo ni mara ya pili baada ya mkesha wa jana, lakini kwa mara ya kwanza nilifika siku ya Jumatatu, siku ile ya huduma ya kupokea matunda na uponyaji.
Na unategemea kupata nini siku ya leo ikiwa ndo siku ya hitimisho kabla ya saa 6 kamili za usiku?
Kwa kweli nguvu za Mungu kwa sababu zipo, naamini na mimi utafika wakati wangu nitafunguliwa.
Amen. Na umetokea maeneo gani?
Mimi natokea Dodoma.
Dodoma. Straight kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Ninaamini hautarudi kama ulivyokuja. Eh bana, mtazamaji wa Haleluya TV, bado mambo ni mazuri kabisa, barabara kabisa. Tunaendelea kufanya mahojiano na baadhi ya watu ambao wametoka mikoa tofauti tofauti pamoja na mikoa jirani pamoja na nchi za jirani kabisa. Barabara kabisa, mtazamaji wa Haleluya TV, niko na mgeni mwingine ambaye ameweza kutokea kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam katika kanisa la Omega. Ilikuwaje kwaje ameweza kufika hapa na kipi alichoweza kukiona tangu tumeanza ile Clinic of Healing? Mengi utasikia hapa hapa kupitia Haleluya TV. Dada, habari yako?
Salama.
Nguvu ya Omega
Ni Yesu Kristo.
ni Yesu Kristo. Haleluya. Ilikuwaje kwaje ambako umeweza kufika katika kanisa la Omega?
Ni mdogo wangu alinialika, alinipigia simu, kaniambia kuna maombi njoo.
Okay. Na katika Clinic of Healing automatically leo ni siku ya pili. Tangu tumeanza jana, kitu gani ambacho umeweza kukipata?
Nilikuwa nasikia uzito sana kwenye mabega, lakini sasa hivi niko free.
Uko fresh. Imagine bado saa 6 sijafika. Umwambie kwa faida ya msikilizaji ambaye kusikiliza kupitia Haleluya TV na anakutazama live kabisa. Kitu gani ambacho ungependa kumweleza yule ambaye anatamani kufika na hajaweza kufika mpaka sasa hivi?
Wakazi wa Dar es Salaam nakaribishwa, bado hawajachelewa. Bado.
Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam, wakati wako ndo huu. Ikiwa bado saa 8 kamili ndo milango kama yanafungwa hivi, lakini kama uko njiani wewe endelea kufika. Hii ni Haleluya TV, tuko live hapa hapa, au sio? Bado naendelea kufanya mahojiano na watu tofauti tofauti. Eh bana, this is how we do man. Ting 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 ting. Tik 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 tik.
Yes. Mambo ni barabara kabisa, mambo ni barabara kabisa. Mtazamaji wa Haleluya TV, niko na mgeni mwingine hapa. Dada, habari yako?
Salama.
Nguvu ya Omega.
Ni ya Yesu Kristo.
Wow, umetokea mkoa gani?
Moshi.
Moshi mpaka Dar es Salaam. Kwa faida ya mtazamaji wa Haleluya TV, angeweza kujua kabisa ilikuwaje kwaje mpaka umeweza kufika mahali hapa.
Ime?
Ilikuwaje kwaje mpaka umeweza kufika katika kanisa la Omega?
Niliangalia YouTube ibada ya tarehe 22 mwezi wa 8, nikaona nabii akitangaza kwamba tarehe 8 na 9 itakuwa ni siku ya ukombozi, siku ya uponyaji. Kwa hiyo na mimi nikaona isiwe tabu, lazima nifike ili nishuhudie kwa macho.
Wow, leo ni siku ya pili, tumeanza rasmi siku ya jana. Mabadiliko gani ambayo umeweza kuona mpaka leo?
Kwa kweli kuna mabadiliko makubwa, kwa sababu hata kwanza tunaanza na mabadiliko ya kiroho, kwa sababu wengine tumekuja hapa tunakuta imani ziko chini, lakini mpaka sasa mafunzo tuliopewa yameweza kutupandisha imani zetu juu.
Wow, kwa faida ya mtazamaji kupitia Haleluya TV, ungeweza kumwambia nini yule ambaye yuko njiani hajaweza kufika mahali hapa? Kitu gani ambacho ungeweza kumwambia aje na umekipata yeye unatamani pia akiweze kupata siku ya leo?
Kwa kweli namshauri aweze kufika tena aharakishe, kwa sababu shuhuda ni nyingi. Uponyaji yani umetokea kwa watu wengi, imani yake itamponya.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Bwana, kutoka Moshi mpaka Dar es Salaam, kanisa la Omega ameweza kufika hapa na yako mambo makuu ambayo ameweza kuyapata. Lakini leo ni siku ya pili katika Clinic of Healing. Wewe ni nani bwana? Kama uko njiani, njoo ungana nasi na uweze kupokea muujiza wako. Bado naendelea kufanya mahojiano na watu tofauti tofauti waliotoka mikoani, nchi za karibu, pia ndani ya jiji la Dar es Salaam. Asante sana. Tuendelee kufanya mahojiano. Niko na dada mwingine hapa. Habari yako?
Salama, bari ni Yesu Kristo.
Nguvu ya Omega. Wow. Wewe ni mgeni?
Ndiyo.
Ndio mara yako ngapi kuja hapa?
Of course mimi natokea Iringa, leo ni mara ya tatu.
Mara ya tatu. Kutoka Iringa mpaka Dar es Salaam.
Ndiyo.
Leo ni siku ya pili katika Clinic of Healing. Kitu gani cha tofauti ambacho umeweza kukiona tangu tumeanza ile siku ya jana?
Vitu vingi nimepata vya tofauti. Kwanza nimejua neno. Yaani nimejua kabisa natakiwa ninaposali niguse vitu gani au nitaje mistari gani, ni kitu cha kwanza. Alafu nimejiona mwepesi sana, yani sana kabisa kwa
Hebu simama kidogo tuone huo wepesi. Hebu simama. Okay.
mwepesi wa ndani, yani namaanisha yani kwamba najiona kwamba naweza nikaomba chochote sasa hivi kikatokea.
Yeah. Wepesi wa ndani.
Yani ndio hicho kitu nachokiona.
Okay. Okay. Ilikuwaje kwaje? Ni baada ya kupata ile taarifa kwamba kuna Clinic of Healing ambayo inaanza siku ya Alhamis, siku ya Jumatano. Wewe ulipokea vipi hiyo taarifa?
Yeah, I was so excited kwa sababu nahisi kwamba nilikuwa natamani kitu kama hicho. Sijawahi mimi kuwa na hivi. Yaani hii ndo mara yangu ya kwanza kuweza kukutana na watu hivi wengi alafu kukaa katika uwepo wa Mungu. Yaani nilisema lazima niende, yani kwa vyovyote vile. Nimetoka Mafinga, nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya hii Clinic of Healing.
Mtazamaji wa Haleluya TV, hizi ndio baadhi ya testimony kutoka Iringa Mafinga mpaka Dar es Salaam, na ameweza kushuhudia mambo mengi. Leo ni siku ya pili katika Clinic of Healing. Unategemea nini kabla baba yetu hajaweza kupanda ile saa 6 za usiku?
Nategemea ushindi.
Ushindi.
Ushindi kwa kila eneo la maisha yangu.
Ufunguzi wa somo la jana, nikuulize swali kidogo, unakumbuka? Lilikuwa linahusu nini?
Ufunguzi wa somo la jana.
Nguvu ya kuona.
Kuona ya mtumishi Elisha, Apostle Elisha.
Yes, nguvu ya kuona. Uliona nini katika lile somo, nguvu ya kuona?
Niliona ushindi. Yaani hiyo ndio kitu nachosema. Nimeona ushindi kabisa katika ile. Kwa hiyo mimi kila kitu nachokifanya naona ni ushindi.
Kilichonishangaza zaidi ni baada ya yule dada fulani alikuwa akisumbuliwa na pingili za mgongo kwa muda mrefu na kujifanya deliverance mwenyewe, ni jambo la kushangaza sana Mungu. Kwa hiyo ningependa uambie watu ambao sasa hivi wanafuatilia Haleluya TV, uambie ambao wako njiani wanatamani kuweza kufika katika kuimaliza siku ya leo ya Clinic of Healing ikiwa ni siku ya pili. Waambie chochote.
Msikose jamani. Fanya chochote hata kama una nauli kopa. Maana yake healing inaanza ile yenyewe. Nabii anasema one touch, yani ni baadaye usiku wa manane. Kwa hiyo fanya juu chini, yani uwepo. Maana yake nahisi upako wa ajabu kabisa utatushukia wote tuliokuwepo hapa.
Sema Omega ni fire.
Ni fire.
Waja. Yes. Baya bwana, bado exclusive interviews inaendelea, exclusive interviews inaendelea kutoka Haleluya TV, mataifa mbalimbali, watu mbalimbali ambao wametokea mikoa jirani pamoja na nchi jirani. Bana, niko nyuma ya kanisa hapa nikiendelea kuzunguka na kufanya mahojiano na watu tofauti tofauti ambao wao wameweza kutokea mikoa jirani na nchi jirani. Baba, nguvu ya Omega.
Ni Kristo Yesu.
Ya, ni Yesu Kristo. Ni mara yako ngapi kuja hapa?
Mara ya kwanza
Mara ya kwanza kabisa. Umetokea wapi?
nimetokea Mbeya,
Umetokea Mbeya. Hebu tukae hivi kidogo basi. Tukae hivi, si mshindi. Tukae hivi kidogo. Yes, umetokea Mbeya, si ndio? Ni nani alikupa taarifa kwamba kuna Clinic of Healing ndani ya kanisa la Omega?
niliona kwenye YouTube.
Kwenye YouTube.
Ndio,
Kwa hiyo kupitia tu YouTube ukapata msukumo wa kuweza kufika, si ndio?
ndio.
Okay.
Na matendo yale niliyomwona Mungu akiyatenda mahali hapa ilinishawishi ndani yangu, na lile tangazo nililosikia kimsingi linishawishi.
E bana, kuna watu fulani hivi ambao wao bado mpaka leo wanasema shuhuda kama zinatengenezwa, lakini wewe kutoka Dodoma, kutoka Mbeya ambako umefika Dar es Salaam, kuna vitu ambavyo umeweza kuviona, ikiwa leo ni siku ya pili katika Clinic of Healing. Tangu tumeanza ile siku ya jana, uliona nini?
Kikubwa nilichokiona Mungu akitenda mahali hapa ni yule mdada jana ambaye alifunguliwa pingili za kiuno na mgongo.
Alijideliver mwenyewe, yani alijifungua mwenyewe bila kuguswa na mtumishi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikushangaza. Nataka tuzungumze, wewe binafsi uliona nini?
Mimi binafsi nilimshangaa Mungu kwa sababu kimsingi kwa namna alivyojieleza amepita sehemu nyingi, hata akashawishiwa na madaktari kufanyia operation, lakini akaendelea kumwamini Mungu. Kwa hiyo kimsingi niliona utendaji wa Mungu ni wa namna tofauti, kwa sababu ukiuliza alifanywa nini mpaka akapata ule uzima, hatuwezi kujua, labda madaktari ndio wanaweza wakajua zinaungaungaje, lakini najua Mungu amefanya.
Takribani kama miaka 10. Miaka 10 ni mtoto wa darasa la 4 kuanzia kuzaliwa mpaka kufika darasa la 4. Ni tatizo ambalo limemsumbua na ameweza kujifungua yeye mwenyewe. Ni kitu ambacho kimewashangaza wengi. Lakini wewe kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam leo ikiwa ni siku ya pili ya Clinic of Healing, unategemea nini zaidi?
Kimsingi nategemewa kuwekwa huru katika mambo mengi ya binafsi, ya uchumi, ya kifamilia na ya kumtumikia Mungu vile vile.
Amen. Waambie watu ambao wanaokutazama sasa hivi live kabisa kupitia Haleluya TV chochote kile.
Mimi nina washauri waamini Omega TV kwa sababu mtumishi wa Mungu Rolinga ni mtumishi wa Mungu kweli. Anachokisema kinatukia. Kwa hiyo ni kuamini na kumwamini Yesu kupitia yeye, maana Mungu ameweka hazina zake ndani yake.
Amen. Amen.
Kwa hiyo anapoanza kuzitoa, zikitoka zinarudi na majibu.
Amen.
Ndio.
Mtazamaji wa Haleluya TV kutoka Mbeya mpaka jiji la Dar es Salaam, leo ikiwa ni siku ya pili katika Clinic of Healing, yako mambo mengi ambayo ameweza kuyaona. Wewe ni nani usiweze kufika katika kanisa hili la Omega? Ashukuriwe sana yule mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga ambaye ameweza kubashiri na kutabiri mengi zaidi na ameweza kutokea. Ubarikiwe sana.
Amen, amen.
TV. Kama unavyoona wagonjwa bado ni wengi sana, wagonjwa bado ni wengi sana ambao wameweza kufika katika kanisa hili la Omega. Na wewe kama una mgonjwa wako mlete mahali hapa, kwa sababu ndo mahali sahihi katika kisima cha uponyaji kutoka kwa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Ashukuriwe sana huyu mtu wa Mungu ambaye ameweza kutumwa na kuweza kufanya deliverance kwa baadhi ya watu wengi. Wagonjwa ni wengi sana ambao bado wapo katika kanisa hili la Omega. Wewe kama una mgonjwa wako yuko nyumbani, bado muda, una muda, chukua nafasi yako, chukua gari lako uweze kufika katika kanisa la Omega for All Nation jijini Dar es Salaam. Leo nitakuwa naendelea kufanya mahojiano na watu tofauti tofauti waliotokea mikoani, ambao wametokea nchi za jirani, na yako mengi sana ambayo utaweza.